Ruto mwenyewe apart na kuwa yeye ni president, yeye ni mzazi, na kile watoto wenye wanalia, wale watoto wa jirani ni kama wale watoto wake, lakini hiyo kilio yote asikii. Akiangalia Kenya vyenye zaidi tunaenda, Kenya iko ICU, Intensive Care Unit, kimapato, raia wa kawaida, kila kitu. Ruto, mimi nikikuuliza swali as the President of the Republic of Kenya, NHIF ubaya wako ulikuwa gani? Ulikuwa gani? Tuma hao watu wako wa mikono watembee Kenya yote, hii mahospitali ya kawaida, uone kilio chenye kiko, uone kilio chenye kiko. Na nirudi nyuma kidogo, niombee Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, Mungu amuongezee miaka.
Amen.
Juu huyu mzee alitembea akiongea na lugha yote, akaongea akaongea akaongea, mkaanza kusema anataka kuongoza hii nchi na remote akitumia through baba, lakini alikuwa anajua chenye alikuwa anafanya. Sasa hivi ndio tunateseka hivi. Uhuru hakuna mahali anasikia upepo ati unaenda vibaya juu anaendea. Hata ukiona juzi uliona Uhuru akisalimiana na Ruto. Ruto anaweza katwa mara tatu kwa Uhuru venye Uhuru ameshiba. Ana stress. Lakini yeye alikuwa anawatakia mema akiwaambia piteni hii njia, wacheni kupitia hii. Nikirudi kwa baba. Baba, nilikuwa you are die hard kutoka Ukambani. You are die hard kutoka Ukambani. Lakini nilinawa mikono. Mi tangu kuzaliwa sijawahi shikwa. Nilishikwa wakati wa maandamano hapa. Tangu kuzaliwa sijawahi shikwa kwa ndani. Nilishikwa wakati wa maandamano. Na kama nadanganya, huyu mama ndio alikuja kunitoa huyu. Eh? Lakini wewe baba unaenda AU, unadanganya watu unataka kwenda AU, uko hapa uko kwa serikali ya Ruto, unataka AU, unataka serikali ya Ruto, unashindwa which is which. Kwani si mtu anakujanga unasimama mahali pamoja unakuwa na msimamo aje? Hapana, mimi sitaki AU, nataka serikali ya Ruto, ama mimi nataka AU sitaki serikali. Wewe uko pande gani? Eh? Uko pande gani? Mara unasema uko kwa upinzani, mara uko kwa serikali, which is which? Eh? Baba, wacha nikwambie kitu kimoja. Usikaa kama punda. Punda anaanzanga kilio mzuri sana na anamalizanga na munyambo. Baba, umezeeka. Wacha uzeeke na heshima, badala ukizeeka ukitusiwa. Ukizeeka ukitusiwa. Saa hii baba, wewe angalia nyumbani kwako Nyanza. Juzi ile kitu ilitendeka. Ile kitu ilitendeka wakati Shabana ilikuwa inacheza na timu gani? Kama familia yako wanaweza kukupigia mayowe na watoke kwa podium, ni kumaanisha nini? Ama Gachagua ndio alikuwa ametumana huko? Eh? Ama Gachagua ndio alikuwa ametumana huko? Baba, umekosa ladha. Umekosa ladha kwa wananchi.
Utamu.
Baba, umekosa ladha. Na kama kuna mtu anakudanganya uko na ladha, unless Nyanza ndio imebaki ladha yako peke yake, na sio wote. Juu mimi natembeanga. Kitambo ulikuanga na ladha Central, Eastern, Coast, Isiolo, kila mahali ulikuwa na ladha. Lakini sasa hivi umekosa ladha ya kusaliti raia. Baba, wewe mwenyewe angalia, ingawa unasema kuteleza sio kuanguka. Angalia Gen Z wakati walikwambia baba kaa kando, tukimalizie game. Ukasaliti Gen Z. Mara umeenda AU ukakuja ukasema aje utazunguka Kenya yote, kaunti zote, ukijua raia wananchi wanasema namna gani. Ulitembea Narok, Kisii, Busia, Western.
Western Mombasa
Kwani Ukambani sio kaunti?
ya Nakuru Nakuru
Central sio kaunti? Nakuru Mazembe hapa na tunashinda Mazembe wakati unataka kura si kaunti? Eh? Ama ulikuwa unakubali utakuaibisha zaidi ya venye Wakisii walikuaibisha? Eh? Baba, ulikosea. Na saa hii nakwambia ulio ukweli baba, wacha ile siku Uhuru alijitokeza hata kuja kusalimia watu hivi, utaona huyu ndio kama president juu Uhuru chenye alisema yote alisema yote na ilitendeka chenye yote alisema.
kosa.
Alisema mkichagua hii niwapea miezi 3 mulie. Hakuna mtu ajui kama vyenye, hakuna mtu ali.
Wanalia, wanalia saa hii.
Hakuna mwenye ali. Na baba, kama unataka wema, ulianza kutafuta pesa kutoka kitambo. Wachana na pesa. Jina yako vyenye ilikuwa imeharibiwa, rudisha jina yako irudi back to vyenye ilikuwanga kitambo.
Ile kitu ingine Gen Z. Mimi niko na vijana Gen Z na wale wengine. Chukueni kura. Chukueni kura. Na hii pesa yenye inatoka Ruto akipeana hii pesa, mkula na mkula na roho safi juu ya nini yetu. Lakini Ruto kwenda nyumbani si tafadhali, ni lazima.